Benki Kuu ya Tanzania BOT hii leo imeongeza muda wa mwaka mmoja kwa wateja wa benki zote nchini kuboresha taarifa zao kuanzia Machi 15 mwaka 2012 hadi Machi 14 mwaka 2013.
Taarifa iliyotolewa na BOT kwa vyombo vya habari imezitaka benki na taasisi zote za fedha nchini kuzingatia kikamilifu agizo hilo baada ya agizo la awali la kuwataka wateja kuwa wameboresha taarifa zao kufikia Machi 14.
Mwaka jana 2011, Waziri wa Fedha na Uchumi Mustafa Mkulo alitoa kipindi cha muda wa mwaka mmoja kuanzia Machi 15 mwaka 2011 hadi Machi 14 mwaka 2012 kwa ajili ya zoezi hilo, lengo likiwa ni kuziwezesha benki zote kuzingatia kanuni zilizomo katika sheria ya kudhibiti fedha haramu.
Wakati huo huo, Benki Kuu ya Tanzania inawataka wananchi na wateja wa benki nchini kutimiza wajibu wao kwa kujaza fomu za taarifa zao ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza kwa kushindwa kutimiza sharti hilo la kisheria.
Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Augustine Mrema hii leo amezindua rasmi kampeni za chama cha TLP na kumtambulisha mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki Abraham Chipaka.
Uzinduzi huo umefanyika katika viwanja vya Patandani katika eneo la Tengeru wilayani Arumeru. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Majira mchana katika eneo la Patandi ambapo hali ya hewa hapa ikiwa ni tulivu, huku wananchi wakiwa wamejikusanya katika eneo hili ambalo shughuli nzima ya uzinduzi wa kampeni kupitia chama cha TLP zinafanyika kwa ajili ya uchaguzi mdogo jimbo la Arumeru Mashariki. Ikafika wakati wa kiongozi wa chama hicho cha TLP Augustine Mrema kuzungumza na wananchi pamoja na kumtambulisha mgombea wa chama hicho Abraham Chipaka.
Mchagua Abraham Chipaka anayesimamiwa na Muziro Lyatonga Mrema ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya hesabu za serikali. Nina uwezo wa kuhakikishieni kwamba nitafuatilia miradi yote ya Arumeru Mashariki.
Mara baada ya hatua hiyo, ukafika wakati wa mgombea ubunge kupitia chama cha TLP Abraham Chipaka kuomba ridhaa ya kuongoza jimbo hilo.
Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kwamba ajira kwa vijana inawezekana kabisa. Kwa ikiungana na Mheshimiwa Lyatonga Mrema tunaweza bado tukarudi mbuguni, tukaweza kurekebisha vijana wetu wakarudi mbuguni bado.
Haikuwa rahisi sana kufahamu ratiba za wagombea, wapi wanafanya mikutano yao na ni muda gani haswa, jambo ambalo hata baadhi ya wenye vyama vilivyosimamisha wagombea wake vinalalamikia swala hilo. Mwenzangu Leonard Manga naye pia amekutana na tatizo hilo.
Leo hii nimefuatilia kampeni za Chadema ambao wao walikuwa wakifanya kampeni zao katika kijiji cha Ndoombo, ambapo katika eneo hilo na wakuta wafuasi wa chama hicho pamoja na wapiga kampeni wakiwa wameshika vichwa na wengine wakiwa wameketi chini, na hapakuwa na shamra shamra zozote za kampeni zinazoendelea zaidi ya watu wachache waliokuwa wanapata kiburudisho cha mua. Hili halikuwa jambo la kawaida, nikauliza kulikoni.
Tulikuwa na mkutano mgombea kwenye kata ya Selasingis. Tulipofika tukakuta ni umepangwa kwenye shule ya sekondari Singis. Kwa tulilazimika kusubiri mpaka muda wa masomo uishe ndio tuweze kufanya mkutano wa hadhara, kitu ambacho kimsingi kinapoteza wafuasi kwa sababu nakuwa wamejipanga, wengine wamewahi, wanalazimika kukaa mpaka jioni. Sasa na leo tena tuna ratiba ambayo inaonyesha kwamba mkutano wetu hapa ni saa 4 mpaka saa 6. Lakini baada ya kufika hapa pia tunaona kwamba ni sehemu ya shule, na kweli tumeshuhudia kwamba wanafunzi wapo darasani na tumejaribu kuongea na walimu.
Mfupi baadaye mgombea kupitia chama hicho Joshua Nassari akafika hapo, na mara baada ya kukutana na sakata hilo akaamua kupita nje ya madarasa, japo tu wanafunzi wamuone kuwa alifika katika eneo hilo, pengine ujumbe wake ungefika kwa wazazi wa watoto hao. Lakini pia akazungumza kwa mafungu na wananchi waliojitokeza katika eneo hilo.
Cha kuwaambia tu ni kwamba mimi nitakuwa mbunge wenu endapo mtanichagua, nitakuwa mbunge wenu endapo mtachunga kura. Na watu hao waliojitokeza, hao wazee na kina mama, ni ishara tosha kwamba watu wa Ndoombo hamtaki tena sukari iendelee kuuzwa shilingi 2000 mpaka 2900. Hii ni ishara kwamba watu wa Ndoombo hamtaki sementi iendelee kuuzwa kwa shilingi 18,000. Hii ni ishara kwamba watu wa Ndoombo mnataka bati lishuke bei.
Baada ya kutoka hapo, mgombea huyo akaelekea katika mkutano mwingine, akafika hadi katika eneo la soko la Tengeru ambapo kulikuwa na mnada na shughuli ya kushawishi wananchi wampige kura ikaendelea huko. Leonard Manga, TBC, Arusha.